Kutoka Dar es Salaam, katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo amezungumza na halmashauri kuu za wilaya ya Ubungo na Kinondoni, ambapo amezungumza masuala mbalimbali ikiwemo kuwataka vijana kujitokeza na kugombea katika nafasi mbalimbali badala ya kuendelea tu kubaki wakiwa wapambe. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Saidi TZD.
Vijana, huu ni wakati wenu. Wazee, endeleeni kuchukua fomu, endeleeni kugombea, ruksa. Akina mama vivyo hivyo, watu wazima wenzangu vivyo hivyo, lakini na vijana pia ni fursa yenu, kwa sababu na nyinyi mnatakiwa kuingiza damu changa kwenye nini? Kwenye chama. Chukueni fomu, mkiona kuna mazingira ambayo yanataka kuwafungia milango, tuambieni, sisi ndio wenye ufunguo wa hiyo milango. Na ninawaagiza wenye viti, makatibu wa vijana nchi nzima kwenda kukaa na vijana kuwahamasisha kugombea nafasi mbalimbali. Hilo ni jukumu na ni wajibu usio wa hiari. Ni lazima tuwapatie fursa vijana wabichi wapya kuingia kutumia haki zao za msingi za kuchaguliwa, kwa sababu na wao ni wanachama na wao wana haki ya kuingia kutoa mchango wao kwa nchi yao. CCM oye! CCM oye! Tuko kwenye uchaguzi wa ndani. Utaratibu na katiba ya chama chetu inatoa fursa na haki sawa kwa kila mwanachama. Inatoa fursa na haki kwa kila mwanachama ya kuchagua na kuchaguliwa. Kitu ambacho kinanisikitisha ni kuna maeneo, baadhi ya maeneo, baadhi ya wanachama wananyimwa fursa hiyo, tena wananyimwa kwa makusudi. Kuna maeneo, jana nilikuwa na katibu wa mkoa Tandika, lakini najua hapa Manzese kuna changamoto kwenye maeneo fulani, kata mojawapo huku Kimara huko kuna changamoto hiyo. Baadhi ya makatibu wa matawi, kwa sababu wana maslahi yao binafsi, wananyima baadhi ya watu kuchukua fomu kwa kuwaambia fomu zimeisha, hawawapatii ili wawapitishe watu wao ambao wanafikiri watasimamia maslahi yao. Hilo nalipiga marufuku. Na ninavyoagiza makatibu wa wilaya, wilaya ya Ubungo na wilaya zote nchini, maeneo yote ambayo tumewarudishia na kwa baada ya kubaini na hiyo changamoto ya watu kuwanyima baadhi ya watu wanaotaka kutumia haki yao ya msingi ya kugombea nafasi kwenye mashina mbalimbali nchini, na wao kuficha fomu na kuwanyima fursa hiyo, maeneo hayo tunarudisha zoezi la kutoa fomu mpaka wale waliokuwa wana dhamira ya kutumia haki hiyo kuitumia haki hiyo, achukue fomu akakatiliwe kwenye kura. Hiki sio chama cha mtu, hiki sio chama cha maslahi binafsi, hiki chama ni cha wanachama, na ni lazima tutende haki kwa sababu katiba yetu inatutaka tufanye hivyo.